Shalom shalom, majeshi majeshi, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu, mahali popote pale ambapo unatazama video hii. Nina ujumbe maalum kwa ajili ya watumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania, na ikiwa Mungu amekupa maono ya kuweza kuisimamia nchi hii ya Tanzania kwa namna moja ama nyingine, sikia neno la Mungu. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10, wa 11 na wa 12, maandiko anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzishinda hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, falme, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, adui amejiapizia kwa mamlaka zake zote zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho na zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa mwili, kufutilia mbali majina ya watumishi wa Mungu, kufutilia mbali jeshi la Bwana ambalo linasimama kumwakilisha Mungu na kuzipinga zile hila za mwovu adui hapa duniani. Kwa hiyo nikwambie kwamba wakati huu sio wakati wa kuzurura zurura mitaani, wakati huu sio wakati wa kujibizana na watu hovyo. Huu ni wakati wa kuandaa silaha zako katika Bwana. Ni wakati wa kujiseti ili kuweza kudifensi yale ambayo adui amepanga kushambulia jeshi la Bwana. Si wakati wa kuzurura mitaani, ni wakati wa kukaa katika hali ya maombi na kumsihi Bwana ili neema yake iweze kuachiliwa. Mtu wa Mungu, prophet, apostle, Pastor, Bishop, endelea kuomba kwa sababu wakati adui amepanga kabisa kufutilia mbali majeshi ya Bwana, wale watu ambao wana ushawishi kwa jamii, kwa taifa. Adui amejiapiza kuhakikisha anafutilia mbali na kuwazuia katika mifumo fulani fulani. Kwa hiyo huu ni wakati wa kuzama sana kumtafuta Mungu na si